Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali gani wewe mtazamaji, popote pale ulipo, tunakukaribisha tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Ni matumaini yetu ya kwamba wote mko salama, na kwa yeyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine kutakuwa kuna jambo limemsibu, tunamwombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumfanyia wepesi. Tuwakaribishe sana kutoka hapa studio moja kwa moja. Utakuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase, na kama ilivyokuwa kawaida yetu huwa tunakuwa na mgeni wetu hapa studio. Na kwa mwendelezo wa kipindi chetu, mgeni wetu bado ni yule yule Sheikh Miiraj Salim. Tutakuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Sheikh Salim, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Habari yako Sheikh? Habari ya nyumbani?
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Ni matumaini kwamba wote huko nyumbani umewacha salama inshallah.
alhamdulillah.
Kwa faida ya mtazamaji, naomba kidogo niulize swali ili tuweze kuendelea na mada yetu pale tulipoishia mwanzo. Baada ya kuwa tumeshatizama maswahaba kwa ujumla na tukatizama ya kwamba hali ya maswahaba haiko sawa, yani maswahaba hawako katika hali sawa, na tumetizama nadharia za upande wa Shia na upande wa Sunni pia kwa ujumla. Niulize swali hapa pia kwa faida ya mtazamaji. Je, baada ya kuwa tushatizama hizi hali za maswahaba, kuna hadithi yoyote au mwongozo wowote wa Bwana Mtume ya kwamba ni nani katika hao tunaweza kumfanya kiongozi, au yani hadithi yoyote ambayo ametuachia kwamba bwana viongozi watakuwa ni hawa, au yoyote kati ya hawa anaweza kuwa kiongozi wetu? Karibu sana Sheikh.
A'udhu billahi minash shaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Taban, kama tulivyozungumza katika vipindi vyetu vilivyotangulia na darasa zetu zilizotangulia, taban na maneno umeyarudia kwamba masahaba hawako katika level moja au hali moja. Masahaba walikuwa katika level tofauti tofauti na walikuwa katika hali tofauti. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi inayopokewa katika vitabu vya Suni na Shia kwa ujumla, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuacha kwamba masahaba wote wanatakiwa kutuongoza, yani wote, kwa kuwa masahaba wote kama tulivyosema kwa nadharia ya Ahlu Sunna, kwa kuwa wote uadilifu, basi utaongozwa na wote. Ni kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anajua hata level zao hawako katika hali moja. Maneno Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, al-khulafau min ba'di 12 khalifa. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema viongozi baada yangu ni viongozi 12. Viongozi baada yangu ni viongozi 12. Bal mbali na kusema viongozi baada yake ni 12, kwa hiyo unaona kwamba sio masahaba wote ni viongozi, bal kuna masahaba ambao walikuwa wakifuata viongozi 12. Kama ilikuwa katika zama za masahaba na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefariki, maana yake Bwana Mtume aliacha viongozi, na hao viongozi walioacha, kwa kuna masahaba ambao walikuwa nyuma yao viongozi. Yule kiongozi alikuwa amechukua nafasi ya kusimamia, kama ambavyo Mtume alikuwa amesimama na Qur'ani, kwa na kiongozi baada yake alikuwa akisimama na nini? Na Qur'ani. Tukija katika tukio moja, kabla ya kufikia katika hilo tukio, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi inayotajwa katika kitabu Sahihu Muslim, na hadithi yenyewe ni sahihi, tunaambiwa kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam yauma Ghadir Khum, kwamba Mtume siku ile ya Ghadir Khum, yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka katika hija yake ya mwisho, na hija ya mwisho Bwana Mtume Hijjatul Wida. Bwana Mtume alipokuwa katika ile safari yake anarudi kutoka ibada ya hija, akaletewa taarifa na Jibril alayhi salam. Ilipomfikia ile taarifa, taarifa yenyewe ilikuwa ikimuhusu kwamba muda wake Wa kuishi ulikuwa umekatika. Sitaki kuzungumza kwa urefu kwa sababu masala ni marefu sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku ile akasema, inni tarikum fikum thaqalain, mimi nimekuachieni vizito viwili. Bwana Mtume alikusanya masahaba zake wote. Waliomtangulia Mtume waliambiwa warejee, na waliokuwa nyuma waliambiwa wawahi kumdiriki Mtume. Kisha Mtume akasimamisha akawasimamisha, akafanya hutuba yake ni ndefu sana. Lakini cha msingi alichokifanya ni kuambia Waislamu, inni tarikum fikum thaqalain, nimekuachieni vizito viwili. Hajasema nimekuachieni masahaba, yani hajasema mimi nimekuachieni masahaba, tuko pamoja? Bal amesema nimekuachieni vizito viwili, vizito, yani sio vyepesi, maana nimekuachieni vizito. Unajua kwenye mafunzo ya kidini kuna taabiri ukizipitisha katika mfumo wa maneno yenyewe, kwa sababu kuna nyingine nasema khalifatain, lakini mimi nazungumza hii riwaya amesema thaqalaini, vizito viwili. Awaluhuma kitabullahi, cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, fihi lhuda wan nuru, kwamba ndani yake kuna uongofu na ndani yake kuna nini? Kuna nuru. Fakhudhu bikitabillah, akasema, akahimiza sana, jamani, kishikeni kitabu cha Mwenyezi Mungu, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Anawahusia nani? Anawahusia masahaba, nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wastamsiku bihi, kikamateni sawa sawa. Fahatha ala kitabillah, akaimiza sana kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Thumma qal, kisha akasema udhakirukumullah fi ahli baiti, udhakirukumullah fi ahli baiti, kwamba kizito cha pili na kukumbusheni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba yangu, watu wa nyumba yangu. Kwa hiyo Muislamu kaachiwa Qur'ani, mbali na Qur'ani akaachiwa vile vile kizazi cha nani? Cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana katika hadithi, katika njia ya hadithi nyingine Mtume amesema lan yaftariqa hatta yarida alayya alhaudhi, kwamba hawa kizazi changu hawato ikhtilafiana na Qur'ani mpaka siku ya Kiyama. Kwa nini? Kwa sababu Mtume hako ikhtilafiana na Qur'ani na haitokuwa hivyo mpaka siku ya Kiyama, hawezi kupishana na Qur'ani. Kwa hiyo na ile al-itra, Bwana Mtume akasema kwamba hawawezi kuikhtilafiana, hawawezi kuachana na Qur'ani mpaka siku ya Kiyama. Hiyo hadithi inapatikana katika Sahihu Muslim, lakini vile vile hukumu ya hadithi hii ni hadithi sahihi. Tukirudi mmoja wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambaye anaitwa Zaid bin Arqam. Leo laiti tukijiuliza haya maneno hivi masahaba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanayakumbuka au wanayajua? Ukitizama katika hadithi moja ndefu sana, hadithi ambayo imepokewa na mmoja wa masahaba akiitwa Husainu. Tazama, asema intalaqtu ana wa Husainu bin Sabara, nimetoka mimi na Husainu bin Sabara. Hawa hawakuwa masahaba. Wa Umaru bin Muslim, wakiwa na Umar bin Muslim, walimfata nani? Ila Zaid bin Arqam, walimfata sahaba. Hawa mabwana wawili walitoka siku hiyo wakasema, sisi tunataka tumfuate sahaba. Sahaba huyu tunamfuata Zaid bin Arqam, alikuwa sahaba amebakibaki, wakaamua kumfuata Zaid bin Arqam. Falamma jalasna ilayh, wasema tulipokaa kwake, qala lahu Husain, Husain akamwambia laqad laqaita ya Zaida khairan kathira, kwa sababu huyu Husain hakuwa sahaba, tumeelewana, na mwenzake Umar hakuwa nani? Sahaba. Sasa wanamsifu wakamwambia laqad laqaita ya Zaidu khairan kathira, wa umepata khairi nyingi sana. Raaita Rasulallah, umemwona nani? Mtume. Sharafu kumwona Bwana Mtume sio sala dogo. Mtu alokaa na Bwana Mtume sio sawa na wewe. Ndio maana unakuta kwamba hata nguvu, unaposema nguvu ya kuwatukana masahaba au mtu pia, haijalishi awe Suni awe Shia, nguvu ile ya kuweza tu kusema neno kubwa au zito kwa masahaba, ile nguvu unaitoa wapi? Huyu ni katika tabi'in pengine Anasema yeye amemfuata Zaid bin Arqam na akimwambia huyu sahaba kwamba kheri ya kwanza uliyoipata ni kule tu kumuona Mtume, kule tu kumuona. Na sisi tutajua hivi neema kubwa, hakuna neema kubwa, hakuna neema kubwa kwa Muislamu. Neema ya kwanza ni Uislamu, neema ya pili ni nini? Ni afya njema. Sasa hii neema ya kwanza, neema Uislamu, iko watu walipata neema sawasawa kwa kule kumuona nani? Kumuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasami'ta haditha, na umesikia moja kwa moja, umesikia live kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wa ghazauta ma'ahu, na ulishiriki vitani ukiwa na Mtume, uko naye pamoja. Wasallaita khalfa, na uliswali nyuma ya Mtume. Waona yote haya, ukaswali na nyuma ya Mtume. Laqad laqaita ya Zaidu khairan kathira, umepata khairi nyingi sana. Sasa tizama hapa, kisha akasema hadithna, hadithna ya Zaidu ma sami'ta min rasulillah, tuhadithie chochote ambacho ulichokisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwanza Zaid bin Arqam alisikia mengi kwa Mtume, lakini tutataka chochote. Tuko pamoja? Tutataka chochote ulichokisikia kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zaid bin Arqam akawajibu yafuatayo, qala, akasema ya bana akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, wallahi laqad kabirat sinni, umri wangu umekwenda. Tizama, anamwambia kabirat sinni, umri wangu umefanyaje? Umeenda. Sahaba kakaa yule, katembea kweli umri mrefu. Waqaduma ahadi, na muda wangu naona umeenda sana, yani muda wote mauti yanaweza yakanikuta. Wanasaitu ba'dha alladhi kuntu ai, na nimeyasahau baadhi ya yale niliyokuwa nkiyafahamu, yani nimesahau baadhi ya yale nilokuwa nikiyafahamu min Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka kwa Mtume. Fama hadathtukum, kile nitakachokuhadithieni, faqbalu, basi hicho nikubalieni, hicho ndo ninachokikumbuka. Wamala, ama ambacho sikukuhadithieni, fala tukallifunihi, msinikalifishe. Ambacho mimi sikukuhadithieni msinikalifishe, mimi nakuhadithieni ninachokikumbuka tu. Sasa anakumbuka nini Zaid bin Arqam? Anakumbuka nini Zaid bin Arqam? Anasema anachokikumbuka yeye, thumma qala qama Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam yawman fina khatiban bima'i yud'a khumma baina Makkata wal Madina fahamida Allah wa athna alayhi wa wa'adha wa dhakkara thumma qala amma ba'd. Khutuba ni ndefu, lakini anajaribu kusema ninachokikumbuka ni siku hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitusimamisha katika baina ya mji wa Maka na Madina, sehemu ya kuelekea ni makutano baina ya watu wa Maka na nani na Madina. Hapo wanatawanyikia, kila mtu huelekea njia yake. Watu wa Madina huenda kivyao, lakini na watu wa Maka huenda kivyao. Sasa anasema siku hiyo Bwana Mtume alitukhutubia, lakini na hapa mwisho akasema Bwana Mtume, wa ana tarikum fikum thaqalaini, Bwana Mtume akatuambia ametuachia vizito viwili. Awaluhuma kitabullahi, cha kwanza ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, fihi lhuda wan nur, ndani ya kitabu hicho kina uongofu na nini na nur. Fakhudhu bikitabillahi wastamsiku bihi, maneno yale aliyosema nani? Muslim. Mpaka sahaba huyu sahaba wa mwisho hakumbuki chochote katika mengi aliyosikia kwa Bwana Mtume, zaidi lililokuwa mbele ambalo alikumbuka, anakumbuka wosia wa nani? Wosia wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba tumeachiwa vizito viwili. Vizito hivyo viwili tulivyoachiwa, hivyo vizito viwili tumeachiwa kitabu cha Mwenyezi Mungu na tumeachiwa kizazi cha nani? Cha Bwana Mtume sallallahu alaihi. Tumeachiwa familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndio maana hadithi hii pia inapatikana katika kitabu Sahihu Muslim ukurasa wa safha au raqamul hadithi 2408, na hukumu ya hadithi yenyewe ni sahihi
Kwenye Sahihi Muslim.
kwenye Sahihi Muslim. Turudi hawa walioachiwa al-itra tahira ni wakina nani? Tulizungumza kwamba masahaba hawako katika level moja. Sasa kwa nini Bwana Mtume awaache hawa?
Ukirudi katika Suratul Ahzab aya 33, Suratul Ahzab aya 33, ni haki ya Bwana Mtume mwenyewe kuacha hawa na sio kwa masahaba wote. Kwa nini? Katika Suratul Ahzab Mwenyezi Mungu anasema bismillahir rahmanir rahim, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kukukingeni, bali ukukingeni na machafu enyi watu wa nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo utaona hawa wamekingwa na machafu. Ndio maana nikazungumza katika ulimwengu wa Ahlul Bait, al-isma kuna ismatul anbiya, al-isma kuna ismatul aimma. Kwa nini sasa isma ya maimamu imeanzia katika Suratul Ahzab, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathira. Pengine katika darasa zangu sijasema nini maana ya al-isma bihaddi dhatiha. Al-isma maana yake ni at-tanazuhu ani dhunubi wal maasi, ni kule kukingwa na madhambi na maasi, yawe madhambi makubwa yawe madhambi madogo, wa anil khata'i wan nisyani, na makosa na kusahau. Kwa hiyo ukitizama hii kanuni al-isma kwa wanazuoni wa Ahlu Sunna au kwa Ahlu Sunna, kanuni hii wamepewa mitume tu peke yao. Mitume ndiyo Mwenyezi Mungu kawakinga kutokana na madhambi na maasi madogo au makubwa, makosa na kusahau. Lakini kwa madhhabi ya Ahlul Bait na alayhimussalam, pia aimmatu Ahlul Bait, maimamu 12 katika madhhabu ya Shia, wao pia wana nini? Wana isma, na isma yao imeanzia hii katika Suratul Ahzab ambayo niliyoitaja, ambapo wamekingwa, maana yake wamekingwa na madhambi na maasi makubwa na madogo, vile vile wamekingwa na makosa na kusahau. Kwa hiyo hawa ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni lazima angeliacha nini? Angelituhimiza. Ndipo ndio maana katika hadithi nilokusomeni amehimiza mara tatu kwamba nimekuachieni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na nimekuachieni kizazi changu, kama ambavyo mlikuwa mkipata mafunzo ya Kiislamu kwangu, na mafunzo ya Kiislamu mtaendelea kuchukua kutoka katika nini? Katika nyumba yangu. Hii aya niliyoisoma katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathira. Aktharul mufassirin, wafasiri wengi wa Ahlu Sunna wao wanasema ala annaha nazalat fi Aliyin wa Fatima wal Hasani wal Husain, kwamba aya hii iliteremka ikimuhusu Ali, ikimuhusu na Bibi Fatima, ikimuhusu na Al-Hasan, ikimuhusu na nani? Al-Hussein. Kuna mtu yoyote ana mashaka kwamba hii sio familia ya Bwana Mtume?
Hakuna.
Kuna Muislamu yoyote ana mashaka kwamba hiki sio kizazi cha Bwana Mtume? Ni kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika moja ya hadithi Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema inna Allaha ja'ala dhurriyata kulli nabi fi sulbi, Mwenyezi Mungu amefanya kila kizazi cha mtume. Inna Allaha ja'ala dhurriyata kulli nabi fi sulbi, Mwenyezi Mungu amefanya kila kizazi cha mtume huendelea kupitia yule mtume mwenyewe. Wa ja'ala dhurriyati fi sulbi Ali ibn Abi Talib, lakini amefanya kizazi changu kinaendelea kupitia mgongo wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib. Maana yake hakuna usharifu bila Ali ibn Abi Talib, hakuna usharifu bila tumbo la nani? La Bibi Fatima. Ili wewe uwe msharifu na watokana na kizazi cha Bwana Mtume, lazima uwe unatokana na mgongo wa nani? Wa Ali ibn Abi Talib, na tumbo la nani? La Bibi Fatima.
Sawa sawa.
Naelewana mpaka sasa? Utaona kwamba hiki ni kizazi kitukufu ambacho ni kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambacho Mtume amekihimiza.
Kidogo hapo Shekhe, nikurudishe nyuma kidogo hapo.
Naam.
Ningeomba urudie kutaja vitabu kwa sababu tunaambiwa na hili lipo mtaani ya kwamba Bwana Mtume mpaka anafariki hakuainisha viongozi, hakuainisha nani afatwe.
Naam. Naam.
Sasa kwa sababu umetaja hapo na nikaona umetaja vitabu ambavyo vinapatikana kwa Ahlu Sunna pia, ningeomba uvirudie Kwa undani zaidi ili watu waweze kuvinoti kabisa kwamba ni kitabu gani.
Nimetaja kitabu, kwa nini sikutaja vitabu vingi? Nimetaja kitabu ambacho yani ni rahisi sana kukipata, ili usianze kuhangaika.
Mu'tabara.
Nimekutajia kitabu ambacho ni sahihi, yani ni rahisi kukipata. Sahihu Muslim, nimesema namba ya hadithi 2408 na hukumu ya hadithi yenyewe ni sahihu, kwamba Bwana Mtume katuachia vizito viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na kizazi chake ambayo ni watu wa nyumba yake. Lakini vile vile nikarudi kutilia mkazo kwamba pengine useme Ahlul Baiti wa kina nane. Ndio maana nikarudi hapa nikahimiza Ahlul Baiti wa kina nane, nikakwambia Ahlul Baiti katika moja, labda nianze kutaja vitabu kimoja kimoja. Ukija katika Al-Qurtubi, Tafsir Ruh al-Maani, afwan, Tafsir Ruh al-Maani, huyu bwana ana ibara nzuri sana kuhusiana na hadithi Thaqalain, na ninapenda nirudie kuhusiana na huo sio kuachwa vizito viwili. Huyu bwana anasema kwa sababu ilikuja hapa maneno, wengine wakisema Ahlul Baiti wakusudi wao wake za Mtume, wengine wakisema Ahlul Baiti wakusudi wao wake za Mtume pamoja na hao Hasan, Huseini, Fatima na Ali. Kwa hiyo wengine, kwa hiyo palitokea pana ikhtilafu katika madhhab ya Ahlus Sunna, lakini kwa madhhab ya Ahlul Baiti ni musallam kwamba wakusudi wao katika Ahlul Baiti katika Suratul Ahzab aya niliyoitaja wakusudi wao ni hawa, na nitataja hapa baadhi ya wanazuoni ambao wanahimiza kwamba wakusudi wao ni hao, nitaitaja sawa sawa. Sasa ilipokuja sala la Ahlul Bait, wengine wakasema wake za Mtume tu, wengine wakasema la, ni Ali na Hasan na Hussein na Bi Fatima, wengine wakasema a, wachanganye hao wakina Ali kisha changanya na wake za Mtume. Hapa ndo hawa ndo huitwa nani? Huitwa Ahlul Bait. Sasa wafasiri wa Qur'ani wa Ahlus Sunna, wafasiri wa Qur'ani wa Ahlus Sunna, ukitizama hadithi hiyo hiyo niliyoitaja, hadithi hiyo hiyo niliyoitaja katika Sahihu Muslim, hadithi hiyo hiyo ilipofika alipohimiza thumma qala wa ahlu baiti udhakirukumullah fi ahli baiti mara tatu, alipofikia huko faqala lahu Hussein, yule tabi'in alimuuliza yule sahaba, tumeelewana mpaka hapo, alimuuliza faqala lahu Hussein, Hussein akamuuliza wa man ahlu baitihi, hao ahlul baiti wa kina nani? Tuko pamoja? Hao ahlul baiti wa kina nani? Ya Zaid, alaisa nisauhu min ahli baitihi, je, sio wake wa Mtume katika ahlul baiti?
Asante.
Kwa nini? Kwa sababu hawa sio masahaba. Wasema si uelezwa bwana ahlul baiti ni Ali, Hasan, Hussein. Wengine watuambia ana wake za Mtume. Sasa hebu ama Ali na Hasan ni musallam, inajulikana kwamba kizazi cha nani? Cha bwana Mtume. Je, wake za Mtume na wao sio katika ahlul baiti yake?
Na kama nimekukatisha hivi shekhe.
Na
Kiukweli ni kwamba mambo ni mengi sana na darasa hili ni nzuri sana. Tumepata nukta hapa ya kusimamia kwa kutokana na muda umetutupa mkono. Naomba tusimamie kwenye hii nukta. Ahlul Baiti hasa ni kina nani? Swali tuliweke katika mazingira hayo ili kipindi kijacho tuje tuanzie hapa kwa sababu ya anaona muda kidogo umetutupa mkono. Tuweke nukta yetu, Ahlul Baiti ni kina nani? Je, ni wake za Mtume? Je, ni kina Ali na wake za Mtume? Je, ni Ali na wake za Mtume na watoto wao? Insha Allah tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki katika kipindi kijacho, tuje tuanzie hapa na tufafanue mengi zaidi.
inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tumefikia mwisho kwa siku yetu hii ya leo. Tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami ndugu yako Ramadhan Kisagase, tukiwa na shekhe wetu hapa Sheikh Miiraj Salim. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.